Na taarifa zilizoandikwa na madaktari kwenye mafaili au majalada ya wagonjwa ikilinganishwa na fomu za wagonjwa zilizotoa maelekezo ya aina ya dawa na matumizi yake kwa wagonjwa waliohudumiwa. Kwa mfano, daktari anaandika dawa 30 kwa ajili ya matumizi ya mgonjwa kwa muda wa mwezi mmoja. Mhudumu au mfamasia anaongeza idadi ya dawa na kuingiza kwenye mfumo dawa 60 au 70 ambazo ni tofauti ya dawa zile za mwanzo alizotakiwa aandikiwe 30, jambo ambalo katika hali halisi mgonjwa anakuwa hajapatiwa idadi hiyo ya dawa. Uchunguzi umebaini pia wafamasia walikuwa wanasababisha upotevu wa dawa kwa kuingiza taarifa za uongo kwenye mfumo zinazoonyesha mgonjwa amepatiwa dawa za aina hiyo kwa zaidi mara moja au mara mbili au mara tatu, jambo ambalo hata kama lingefanyika kwa makosa basi ingesababisha madhara kwa wagonjwa. Njia nyingine ni ile ya watumishi wa kitengo cha famasia kuingiza taarifa kwenye mfumo zikionyesha dawa zimetolewa kwa wagonjwa huku wakijua kuwa hao ni wagonjwa hewa. Vilevile, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imebaini kuwa wapo watumishi wa kitengo cha famasia wanaofanya ubadhirifu wa kuongeza dawa zenye bei kubwa kwenye fomu za madaktari ambapo kiuhalisia daktari wala hajatoa maelekezo hayo. Kutokana na ubadhirifu huo, dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 zilikuwa zihujumiwe kwenye mifumo halali iliyowekwa na serikali, jambo ambalo lingeweza kuisababishia serikali hasara. Ndugu wanahabari, sote ni mashahidi na tumekuwa tukimsikia mara kwa mara Mheshimiwa Daktari Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii na Jinsia, Wazee na Watoto, akifuatilia kwa makini kabisa utendaji wa maduka ya madawa katika kila hospitali aliyoikagua tangu alipoingia madarakani. Kwa mfano, Desemba tarehe 24 mwaka 2020 alipokuwa akikagua hospitali ya wilaya ya Kyela jijini Mbeya, Mheshimiwa Gwajima alisema kuna janga la kitaifa ambalo wafamasia wanafanya kazi kienyeji. Alisema katika maduka ya madawa hakuna kumbukumbu sahihi za uombaji na utoaji wa madawa na kwamba hili amelibaini hata alipopita katika hospitali za Busekelo mkoani Mbeya, Dodoma na Katavi. Na kutokana na hilo, Mheshimiwa Waziri ameagiza kuanzishwa kwa operesheni maalum ya kuwaelimisha viongozi wa kiutawala katika mikoa na wilaya nchi nzima ili waweze kuelewa utaratibu unaopaswa kufuatwa na hivyo kuweza kukagua iwapo mifumo stahiki iliyowekwa inatumika. Ndugu waandishi wa habari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa itaendelea kuwa macho kufuatilia wale wote wanaojihusisha na ubadhirifu wa aina hii na inawaasa wale wote wanaohusika na huduma za utoaji wa madawa kuiga mfano wa Taasisi ya Tiba Muhimbili, yani MOI, ili kwa pamoja tudhibiti uchepushaji wa aina hii. Ndugu wanahabari, napenda umma ufahamu kwamba operesheni ya ufuatiliaji na urejeshaji wa mali za serikali pamoja na wananchi wanyonge ni zoezi endelevu ambalo linafanyika nchi nzima kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 mwaka 2007, na kwamba kupitia operesheni hii kwa kipindi cha miezi 6, yaani kuanzia Julai 2020 hadi Disemba 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 14.4. Kiasi hichi cha fedha kinajumuisha shilingi bilioni 1.1 ambazo taasisi imefanikiwa kuzirejesha kwa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC zilizotokana na wadaiwa sugu wa matrekta wa mikoa ya Arusha, Manyara, Morogoro na Dodoma. Mwaka 2010.